Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Na sisi tumechukua nini? Maovu yao. Maovu yao. Maovu yao. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajaitika. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Anasema na sisi tumechukua maovu yao. Na walikwisha tenda wao wakafa. Lakini bado ule uovu umekuwa makazi kwenye maisha yetu. Walifanya mambo ya hovyo huko, lakini ile roho za ule uovu uliofanyika kule bado zinatembea kwenye maisha yetu. Ndio maana mtumishi wa Mungu alipokuwa anaongea, moyo wangu umefika mbali sana. Roho huwa za shetani zinafuatilia yale maagano yaliyofanywa mababu na mababu kwenye mizimu, huwa hayaondoki, yanafuatilia koo, mtu hadi mtu, uzao hadi uzao, mtoto hadi mtoto. Anasema wakawapitisha watoto wao kwenye mizimu, kwenye uchawi. Maana yake wakawatamkia maneno pale, mapepo yakawa na uhalali juu ya huo ukoo. Ndio maana maandiko yanayosema pepo likimtoka mtu akitenda dhambi linarudi tena. Tena linaporudi linasema linakusanya na wengine, na hali ya mtu yule inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Kwa nini huwa linarudi? Hata kama umetubu dhambi leo, ukitubu dhambi wewe leo, vifungo vinakuachia. Haleluya. Vikikuachia, ukikosea ukatenda dhambi, vile vifungo vina uhalali bado vinarudi. Kwa nini vinarudi? Vifungo bado viko kwenye ukoo wenu, kwa sababu kwenye ukoo wenu umeokoka wewe peke yako. Kwa baadhi ya familia yenu bado yale maroho ya mababu na mababu yamekaa miongoni mwa familia yenu. Kwa hata wewe uliyeamua kuokoka ukaacha dhambi, ukiamua kuokoka ukaacha dhambi, vifungo vinakuachia. Lakini ukirudia kwenye dhambi, vile vifungo vinarudi, na hali ile inakuwa mbaya kuliko hata ya mwanzo. Mungu atusaidie sana. Ndio hapa anasema ni kwa sababu gani? Toka mababu na mababu kulifanyika mambo ya hovyo, maabudu yasiyofaa, maabudu ya miungu, maabudu ya kichawi, manuizo ya kichawi, manuizo ya kipagani, manuizo ya mizimu. Na hapa kila mmoja alizaliwa, hakuna ambaye hakuzaliwa. Kila mmoja alizaliwa. Na kwa sababu ulizaliwa, umezaliwa kwenye ukoo, na huo ukoo kuna mababu walikuwepo, na mababu na mababu walikwisha kufa. Ndipo anasema baba zetu walikwisha kufa, hawapo, walitenda dhambi, na sisi tunayaishi maovu yao. Mungu atuhurumie. Ndio maana unashangaa mtu kuna roho haimwachii, kuna dhambi zinamfuatilia kila siku, haimwachii. Kwa nini? Yale maroho yalinuizwa kwenye ukoo. Ukisoma hapo chini unaona Mungu akawakataa hawa wazazi. Alipowakataa akawakataa na watoto wao. Wazazi wanapofanya ya hovyo, wajua wanaharibu watoto wao. Ile ni roho ya uovu. Mungu anamkataa mzazi hadi na mtoto. Mtoto ili apone, ni lazima yeye mwenyewe aamue sasa kwamba mimi kuanzia sasa sitaki tena kuishi maisha haya ambayo waliishi mababu na mababu, maisha ya kuabudu mizimu na miungu. Ndipo akiyakataa akamrudia Mungu, akampenda Mungu, ndipo ile roho inamwachia. Lakini ikimwachia bado haiwaachi salama watoto wake. Ni mpaka na wao wajipatanishe na nani? Na Wao sana. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie sana. Najaribu kukwambia kitu kimoja. Bado unakuja kuangalia, hebu angalia mstari mmoja hapa afu niishie tu hapo. Mstari mmoja. Angalia mstari mmoja kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi 79 mstari wa 8.
Zaburi ya 79 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema hivi: usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu,
Usikumbuke juu yetu maovu ya nani?
ya baba zetu,
Hebu sema kwa sauti, maovu ya nani?
ya baba zetu. Rehema zako zije kutulaki hima.
Maana yake nini? Ni lazima mtoto akatae ili uwe salama, utoke kwenye vifungo vya kichawi, vifungo vya mizimu. Ni lazima uchukue maamuzi ya kukataa yale maabudu ya mababu zako, baba zako na maovu yao, tabia zao, usikatae kwenye maisha yako. Useme mimi sitaki kurithi tabia za zinaa, sitaki kurithi uchawi, sitaki kuwa kwenye mizimu, sihitaji huko. Namtaka Bwana awe upande wangu, namtaka Yesu awe na mimi. Uanzishe ukoo mpya, ukoo wa Mungu mwenyewe aliye hai. Oh, haleluya!
Amen.
Hapo ndipo unaanza kupona. Na watu wengi bado maroho yale yanatesa hata kama wameokoka. Kwani wakikosea tu yanarudi, kwa sababu yana uhalali kutoka kwenye mababu kule, na mababu hawakuwahi kuvunja, na bado kuna familia bado wanayaishi. Kwa kwenye ukoo wenu bado yamo. Umeyakataa wewe, lakini ndugu zako bado wanayo. Hivi inaeleweka hapa? Wewe umesema sitaki, lakini ndugu zako bado wanayo. Maana yake kwenye ukoo wenu bado yapo. Kwa hiyo ukiteleza ukatenda dhambi, yanarudi. Yanarudi. Sema Yesu nisaidie. Hujasema kwa sababu, sema Yesu nisaidie. Sema tena kwa sauti, Yesu nisaidie. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Ndipo mtu wa Mungu, ndipo ikajengwa madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Mungu ilijengwa kuwa mbadala wa hizi madhabahu zilizofanywa wakati huo. Ikavunjwa madhabahu za kipagani zikavunjwa, madhabahu zote zisizofaa za kichawi zikavunjwa, ikajengwa madhabahu ya Bwana, ambapo hapo jina la Mungu litatajwa humo milele, na kila mtu atakayeenda kwenye madhabahu hiyo atakuwa salama. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Anza kuelewa, kataa madhabahu zilizokufunga za familia yako, zikatae. Nakwambia haya maisha ulio nayo ni kwa sababu hizo madhabahu za ukoo wenu hazijakuachia, na ili zikuachie lazima uzikatae. Mwambie mwenzako, kataa hizo madhabahu. Mwambie tena, kataa hizo madhabahu. Mtumishi wa Mungu amefundisha vizuri, akasema damu ya Yesu imekuwa mbadala wa zile damu zilizokuwa zinafanyika wakati huo, damu za ng'ombe na damu za mbuzi. Na mimi nakuhakikishia bado Yesu anatenda kazi hadi leo. Damu yake bado inakusafisha na kutakasa watu hadi leo. Mtu anayemrudia Yesu sahihi anasamehewa na kuwa huru, na anatolewa kwenye vifungo vya kafara, anatolewa kwenye vifungo vya mizimu, vifungo vya kichawi vinamwachia kupitia damu hiyo ya Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu inasafisha na kumweka mtu kuwa huru kabisa. Dawa ni moja tu, ni kuamua. Fanya maamuzi leo kwamba sitaki kuendelea kuishi maisha haya, nimrudie Mungu nikasafishwe na damu ya Yesu. Nabadilisha mtazamo, zile madhabahu za kipagani zikatae. Anza kuelekeza fikra yako kwenye madhabahu iliyo hai, madhabahu yenye majibu, madhabahu ya Yesu Kristo. Oh, haleluya! Wakati wa Eliya watu walifundishwa kisicho, wakafanya yasiyo. Naomba nisaidie kumuuliza mwenzako, mwalimu wako ni nani? Hujasema mwalimu wako ni nani? Sikiliza, ukifundishwa na mwalimu mbaya utafanya vibaya, kwa sababu utaamini kile ambacho si cha kweli.
Na wewe kitakupotosha na utakuwa mwalimu wa wengine mbaya. Maana yake ulichojifunza ndicho tutawafundisha wengine. Kwa hiyo ukipata mwalimu aliyekufundisha vibaya, hakika na wewe utakwenda vibaya. Lakini ukipata mwalimu aliyekufundisha vizuri, utafanya vizuri. Wakati wa Elia watu wakasubutu, manabii wa Baali, kujichanachana viwembe kwa sababu waliamini kitu ambacho si chenyewe, hakisemi. Waliabudu vitu ambavyo sio, wakaabudu miungu, wakiita haisikii, wakiita haijibu. Na kuna watu leo bado wanaabudu mizimu ulimwengu huu, bado wanaabudu uchawi ulimwengu huu, vitu visivyosema. Mungu atuhurumie sana. Lakini nikwambie siri moja, siri moja, siri ni kumrudia Yesu akubadilishe. Oh, haleluya! Mrudie Yesu akusamehe. Bado neema ipo, haijafungwa. Unaweza kurudi kwa Yesu. Ile miroho inayokutesa ifanyeje? Ikuachie.